Okay, mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendwa kabisa Richsports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100% ndio kazi yetu. Mimi ni mzima kabisa, sijui kwako shabiki yangu, na kama utakuwa unaumwa basi pole, naamini kwamba mambo yatakuwa ni barabara kama kawaida. Hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment hapa kwa mjanja kila siku, iwe katika simu yako ya mkononi, yani kwa maana simu ya kiganjani, iwe katika kompyuta au laptop, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, kwa maana unabonyeza neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, unabonyeza, lakini pia kengele itatokea pembeni kabisa, utabonyeza na una turn all notification ili kuwa mwana wa kwanza ama shabiki wetu wa kwanza kuhakikisha kwamba anatupa support kubwa ili sisi tuendelee kupata nguvu na kukupa kile ambacho unachokiamini katika iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Kila mtu anaamini kipaji ambacho kimefanyika kwa kikubwa sana katika hatua hapa na pale, lakini pia kama mwanamichezo na kusi na cha kukuambia ukweli wangu wote, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment hapa kwa mjanja kila siku. Sasa twende kazi. Sasa nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa mara 28. Hata katika msimu uliopita walifanya vizuri. Lile ambalo walichokifanya ni kuhusu kocha wao kuwafundisha na kuwapa kipawa kikubwa katika hatua ya kumzidi mpinzani wao, kwa sababu siku ya jana Yanga Sports Club walicheza na Singida Big Stars katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wengi waliamini mechi itakuwa ngumu sana kwa timu ya Yanga kwa sababu Kagele ni mmoja kati ya mchezaji maridadi kweli kweli, lakini pia cha kushangaza zaidi Kagele alifunga goli moja huku Fiston Kalala Mayele magoli matatu, lakini pia bila kusahau kijana mdogo kabisa Abdul Amini, namzungumzia Kibwana Shomari alionyesha uwezo kwa kwamba yeye ni mchezaji maridadi katika hatua kwamba na kutafuta kile ambacho alichokiamini. Sasa taarifa ikufikie hapa na imenifikia hapa studioni mapema kabisa, na inasemekana wazi kwamba rais wa Young African ambaye makomoko yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam ameahidi kuwa kwamba wachezaji wote ambao waliofanya vizuri hata katika kuhakikisha kwamba wamefanikisha kombe la shirikisho ambapo kimataifa zaidi na katika ligi za Tanzania, ameahidi kuwa kwamba atawaongezea mikataba. Na nukuu kile ambacho kimeongelewa ilikuwa ni tarehe fulani, by the way, kama ni tarehe 11 Novemba 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni mara baada ya kutua Tanzania kutokea nchi ya Tunisia kuwadhalilisha wa Tunisia. Alisema kwamba, na nukuu kilichoongelewa, alisema kwamba mimi kama rais wa Yanga naahidi makubwa ambayo nitayafanya katika msimu hapa 2022 2023. Mkataba wa baadhi ya wachezaji ukiisha nitauongeza kwa sababu baadhi ya wachezaji wameleta ushindi ambao ni wa nyumbani, ushindi ambao ni wa mapema mapema, na nitahakikisha kwamba wote nitaongezea mkataba, lakini pia Diarra naye ataongezwa mkataba kwa sababu ni moja kati ya kipa bora ambaye anaonyesha kile ambacho tunakiamini kwake, na nitamuongezea mkataba na basi mambo yatakuwa makubwa kweli kweli kwa sababu ameshakwisha kumuongezea mkataba. Hiyo ni alichokiongea rais wa Yanga. Hapa namzungumzia Engineer Hersi upande wa Instagram, anapenda kujiita kamili _88. Kila mtu anaamini uwezo uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa siku ya jana. Watu hawakutaka kuamini kwamba Abdultwalib Msheli atashika mikoba ya Diarra kwa siku ya jana, lakini pia akuingiza goli hata moja. Cha kushangaza zaidi, Johora Eliki Johola aliingia na kuingiza goli moja, jambo ambalo limkasirisha kweli kweli kocha Nasir Nabi, na akatolewa muda huo huo. Akucheza muda huo alitolewa, akarudi Abdultwalib Msheli na kuonyesha kile ambacho walichofundishwa na maridadi kweli kweli. Mbali kwa kwamba screen protector hakuwepo siku ya jana kwa sababu mguu wake uliteguka mara baada ya kucheza timu ilikuwa ni Kagera Sugar wana mkurukumbi dhidi ya Yanga katika uwanja mitaa kule Mwanza, na ndivyo ambavyo ushindi ulipatikana ule wa mapema mapema. Kwa siku ya jana ndivyo ambavyo wamepiga goli 4, jambo ambalo limefurahisha kweli wa Tanzania kwa sababu Fiston Kalala Mayele ameonyesha uwezo na anazidi sana kuenjoy katika timu ya wananchi. Sasa mkataba umeshakwisha kuongezwa. Ikufikie hapa na nikujuze kile ambacho unachokiamini. Sasa kile ambacho kinazua gumzo, rais wa Yanga ameshakwisha kuongeza mkataba kwa baadhi ya wachezaji na atazidi kuongeza mkataba kwa baadhi ya wachezaji according to yeye, kwa sababu alishakwisha kuahidi kwa waandishi wa habari. Akifanya ndivyo ndivyo sivyo, sisi tunazidi kukupa kile ambacho unachokiamini. Kama na michezo, sisi hatuongee umbea, tunaongea kile ambacho kipo live and direct na chenye ukweli takriban 100%. Nikushukuru, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Richsports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Kisha kwamba una subscribe kwa wingi, Una share na comment, utakuwa mjanja kila siku kupata habari ambazo zenye kweli takriban 100%.